Na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Asante. Hii ni saa nyingine tena iliyopata kibali machoni pa Bwana. Leo ni siku ya Jumatano, siku nzuri kabisa ambayo niliendelea na ninaendelea kukukaribisha katika mkutano wetu wa Injili unaoendelea hapa Salasala mwisho wa lami. Na ni siku nzuri kabisa. Mkono wa Mungu bado unaendelea kuwa pamoja nasi, na ninaona nguvu za Mungu zikitufunika kwa namna ya ajabu, na matukio mengine yanaendelea huko nje. Nami niko tayari sasa kukuletea neno la Mungu kwa dakika chache zinazofuata hapa mbele. Ninaitwa Herman Komba, mhubiri na mwalimu wa Injili wa neno la Mungu. Na kama vile tunavyojua ya kwamba Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Injili ni habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti. Leo ni siku nzuri ambapo sasa nimekusudia kukuletea habari njema, habari za matendo makuu ya Bwana, habari za wokovu, habari za neema. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kutenda kazi pamoja na wewe. Popote ulipo, unapoendelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia. Naamini Mungu ataonekana kwa ajili yako. Wewe ambaye uko mbali, endelea kutufuatilia. Wewe uliye karibu, karibia mahali hapa. Uwepo wa Mungu upo na nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kukusaidia. Ninakukaribisha tena katika viwanja hivi. Endelea kuungana nasi katika utukufu wa Bwana. Neema ya Mungu ile ile iliyokuwa pamoja nasi itakuwa pamoja na wewe siku ya leo, na amani ya Kristo ipitayo akili zote itakuhifadhi moyo wako na nia yako katika Bwana. Wewe unayeteseka, usiendelee kuteseka. Huu ni wakati mzuri, njoo kwa Yesu. Yesu anakupenda. Katika jina la Yesu Kristo na kutakia amani popote ulipo, usiache mkono wa Mungu hautakupungukia. Karibu, shiriki pamoja nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Naitwa Herman, mwalimu na mhubiri wa Injili kutoka kanisa la EAGT Udindivu pale Mapinga, maeneo ya Bagamoyo. Nimekuja hapa Salasala mwisho wa lami kwa lengo la kuleta habari njema, habari za ufalme wa Mungu. Mchungaji wangu mimi anaitwa Bethwel Ngeta. Kwa ukitaka kupata habari zangu, details zangu utazipata kwake. Mungu akubariki sana. Katika jina la Yesu nakutakia amani. Amen. Amen.